Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu As-Sahih al-Musnad min Asbab an-Nuzul ya al-Imamu Abi Abdurrahman Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Darsa ambayo tulikuwa tumefika katika aya nambari ya 196, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala tunaingia katika sehemu inayosema qauluhu taala, kauli yake Allah subhanahu wa taala, watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, na chukueni masurufu, hakika bora ya masurufu ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Chukueni masurufu, hakika bora ya kuchukua masurufu ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni aya ambayo inapatikana katika suratu Al-Baqara aya nambari 197. Qala al-Imam al-Bukhari, amesema al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake Sahihu al-Bukhari katika juzuu ya 4 ukurasa 127 anasema hadathana Yahya ibn Bishri qala hadathana Shababatu an Amru ibn Dinar an Ikrima an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, amesema kana ahlu Yaman, walikuwa watu wa Yaman, yahujuna, walikuwa wakenda kutekeleza ibada ya hija, wala yatazawadun, wala walikuwa hawachukui masrufu, wayaquluna, na walikuwa wakisema nahnu almutawakkilun, sisi ni wenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hawachukui masurufu wao, wakitoka huwa wanasema kwamba sisi tunamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hawajitengezei kujitengezea vitu vya kuchukua katika safari yao. Fa idha qadimu makkata, basi wanapofika katika mji wa Makka, saalu nnasa, huwa wanaomba watu. Fa anzala Allahu ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha, watazawadu, na chukueni masurufu au jifanyieni masurufu, jitengenezeeni zawadi. Fa inna khaira zadi taqwa, basi kwa hakika bora ya masurufu ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Ibn Uyayna, amesimulia hadithi hiyo Ibn Uyayna an Amru an Ikrima mursala, kutoka kwa Amru kutoka kwa Ikrima mursala, hali yakuwa ni maneno ambayo yalikuwa ni mursal au athar hiyo ni mursal. Alhadithi anasema akhrajahu Abu Daud. Hadithi vile vile amesimulia al-Imam Abu Daud katika sunani yake, ukienda katika juzuu ya pili ukurasa wa 75. Wa azahu Ibn Kathir, na akaitia nguvu al-Imam Ibn Kathir wa Shawkani na al-Imam Shawkani ila Abdi ibn Humaid wa Nasai, akaitia nguvu kwamba pia inapatikana roho hiyo kwa Abdu ibn Humaidi wa al-Imam an-Nasai. Wa akhrajahu Ibn Jarir, na akaisimulia hadithi hiyo Ibn Jarir fi tafsirihi, katika tafsiri yake katika juzuu ya pili kurasa 279. Kwa hiyo hiyo ndio sababu nuzul ambayo ilikuwa imekuja katika aya hiyo nambari 197. Na Muislamu siku zote anatakana kwamba anapofanya jambo lake lolote au anapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi anatakana kwamba ajiandae kisafari, hasa achukue vitu ambavyo vitakavyomsaidia safarini, na huu ndio Uislamu. At-tawakkul ma akhdhi bil asbab, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuchukua sababu ni katika jambo ambalo lilikuwa limeelekezwa na Uislamu na limefahamishwa na Uislamu. Kwa hiyo Muislamu anatakana kwamba apite katika zile taratibu ambazo Uislamu umemwelekeza na asitumie akili kama ambavyo watu wa Yaman walivyokuwa wametumia akili wakaona kana kwamba kufanya hivyo ndio sawa, bali kumbe walikuwa wamejiingiza kwenye makosa. Matokeo yake walipofika Maka sasa wakawa wamejiingiza katika jambo ambalo la kuombaomba. Na Uislamu umeelekeza taratibu maalum Za Muislamu anapotoka sehemu kwenda sehemu, kwamba awe na hali fulani, awe katika mazingira fulani, awe katika mazingira fulani. Na lau kwamba ingelipita taratibu hizo, basi ingelipukana na jambo hilo la omba omba. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndio akateremsha aya hiyo, na baada ya hapo wakawa wanapotoka wakawa ni wenye kuchukua masurufu, kuchukua zawadi zao, kuchukua mizigo yao ya vyakula ambayo ikawa inawasaidia katika safari yao. Kwa leo tufikeni hapo, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuendelea aya nambari 198. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.